Msichana, ukijikuta una mwanaume ambaye anajifanya, mi naita kujifanya, kwamba anakuonea wivu sana, alafu huduma hakuna. Yaani anakuonea wivu sana, yaani anajifanya ana wivu, yani hataki utoke, hataki ujipambanie, hataki ufanye kazi, hataki ujishughulishe, yani hataki unukie vizuri, hataki upendeze, hataki yani uwe msichana fulani hivi kama ambavyo alikupenda, lakini hakusaidii kwa chochote. Yani anataka akufungie tu hapo kama msukule. Baby girl, usikubali hiyo tabia. Kuna wanaume wengi wana hizi tabia, yaani anamweka mwanamke anajifanya anampenda mdomoni, I love you 200 na zaidi, na wivu, mi na wivu sana, mimi na wivu sana. Amekutunza hapo dada, akili kumkichwa. Huyo ni narcissist. Huyo ni mwanaume mwenye roho mbaya, hataki wewe ufanikiwe, hataki wewe uwe na maisha mazuri, hataki wewe uwe the best version of you. Usikubali msichana, huyo mwanaume achana naye. Nakwambia tena, narudia, huyo mwanaume achana naye. Mtu anayekuonea wivu na sio kwa vitendo. Mwanaume mwenye wivu anahakikisha mwanamke wake ana kila kitu, kama ni wivu wa ukweli. Mwanaume mwenye wivu wa kweli atahakikisha baby girl you are happy to the fullest and you have everything you need, you have everything you deserve. Lakini haya mambo ya kuambiana eti nina wivu, nina wivu with nothing, acha hiyo pimbi iruke mlimani huko. Hiyo tunaifananisha na pimbi zile za kuruka mlimani. Acha iruke mlimani huko, achana nayo. Wivu gani na uninunulii chochote kile? Wivu gani na unihudumii? Wivu gani na unisupport? Wivu gani na ufanye maisha yangu kuwa marahisi? Maana yake wewe you are lying. You are lying to me. Baby girl, usikubali. Huo ni wivu wa unarcissist wa roho mbaya.